Priscus Tarimo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nichangie kwa kifupi kabisa mambo machache kwenye hotuba hii ambayo imewasilishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaomba nianzie swala la makampuni ya kimataifa ambayo yanafanya kazi katika nchi yetu. Yapo makampuni mengi yanafanya kazi na makampuni au biashara ndogo ndogo. Zipo kampuni za teksi kama Uber, Taxify pamoja na nyingine za namna hiyo. Zipo kampuni za booking kwenye mahoteli mbalimbali, zipo hotel.com, booking.com na nyingine za namna hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninaomba wakati Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anaenda kuhitimisha atufahamishe ni namna gani wanaweza kupata kodi kupitia makampuni haya, haswa yale ambayo hayana ofisi locally, ambayo yanafanya biashara na yanakusanya hela nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba pia nigusie kwenye swala la wizi. Watu wengi wamegusia swala la wizi. Ninaomba niligusia kwa sehemu mbili. Kuna wizi kwa maana ya wizi wa software na wizi kwa maana ya hardware. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi mtu akiibiwa simu ambayo imeshasajiliwa na IMEI yake ipo, kuweza kufuatilia linaonekana ni jambo kubwa sana, wakati teknolojia imeshakwenda mbali sana. Simu hizo zinaweza kuzimwa na zisiweze kutumika. Na kwa bahati mbaya sijaelewa shida inakuwa wapi, kwa sababu inabidi uende kwa subscriber wako. Lakini mimi nadhani wizara inaweza kuweka utaratibu kukawa kuna call center moja ambayo ukiibiwa simu regardless na mtandao wako, ukipeleka taarifa zako pale wanaweza kushare kwa mitandao yote na wakaiblock hiyo simu. Lakini hilo la kuiblock ni hatua ya mbele zaidi. Lakini mimi nilikuwa nadhani njia rahisi ya kukomesha kwa haraka ni kwamba ikishaibiwa simu, ikisetiwa call center ya namna hiyo, basi hizi email number ikiweza kuwa shared kwenye hiyo mitandao, basi waweze kutrace line nyingine itakayowekwa, hata kama ni ya mtandao mwingine, anayetumia akamatwe. Vitendo vya namna hiyo vikiendelea vinakomesha wizi wa simu na baadaye ni laptop pamoja na vyombo vingine hivi vinavyotumia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili ni washauri serikali kama wanaona ni gharama kurun kitu cha namna hiyo, mimi nadhani kuna vijana wa Kitanzania wengi na baadhi ni watu nawafahamu wanaweza kufanya kazi hiyo kwa niaba ya serikali, na wengine walishapeleka mpaka maombi wakaambiwa ni mpaka tubadili policy. Sasa unaibiwa simu, unaenda kutoa taarifa polisi, inabidi usubiri siku 3-4, na hapo ikishafikia hivyo huwezi kuokoa kitu chochote, haswa information zinazokuwa kwenye vyombo vile. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba hili lifanyiwe kazi. Tunacho chuo cha cybercrime pale CCP kimeanzishwa. Ninadhani ni muda sasa, na kama wataona ni gharama kufanya hivyo, tunaweza kupitisha sheria kwamba mtu anaibiwa kifaa cha umeme hicho kama simu, kompyuta au tablet, aweze kupewa huduma ndani ya masaa 24. Ndani ya masaa 24 manake mtu anaweza akaweza akatrace watu walioiba na kupata kifaa chake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niende upande wa software. Na huu nadhani kidogo watu wengi wamegusia, na Mheshimiwa Rais alipokuwa anaongea naye aligusia kwamba inawezekanaje mpaka sasa tunasajili mpaka laini zetu kwa kutumia fingerprint, lakini wale wezi wa kwenye mtandao bado wapo. Na bahati mbaya fedha hizi zina mlolongo au zina chain. Kama ukimtumia hawezi kuzitumia bila kwenda kwenye wakala na kuzitoa au kulipia huduma. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonekana bado wizi huu unashamiri na watu tunao, na teknolojia imesha walizima zile simu za Kichina ndani ya siku kadhaa tu wakaweza kuzizima. Lakini kwa sasa hivi hawa watu wanaiba kwa mtandao kila siku, wanaweza kuwasha line, hatujui wanasajilije bila kuwa na fingerprint, na hatujui kwa nini hawawezi kukamatwa mpaka kiongozi wa nchi atoe rai kwenye jambo dogo kama hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nadhani ni vizuri wizara wajipange kwa ajili ya hili. Mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.